Tamkumbuka kwa lipi? Nianze na Njenge.
Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo pengine nje ya michezo kuna vitu vingi sana ambavyo amejaribu kuvifanya kwa nafasi yake, lakini ndani pia ya michezo nafikiri na yeye amejaribu kufanya baadhi ya mambo ama kutoa baadhi ya miongozo kwa nafasi yake, na kumbukumbu zinaonyesha, unajua kulikuwa na hisia za wengi kama ni mtu ambaye asiyependa michezo hivi. Lakini kuna baadhi ukifuatilia sasa baadhi ya maamuzi, baadhi ya kauli zilikuwa kama zina prove wrong watu kwenye eneo hilo. Nafikiri moja ya kumbukumbu ambazo binafsi kwangu ipo kabisa ni kwamba katika historia ya nchi ya Tanzania, naweza kusema tangu tumepata uhuru mwaka 1961 ni nyakati za tawala za marais wawili pekee ndizo ambazo tuliishuhudia, ama kwa wale waliokuwepo katika vizazi mbalimbali walipata kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikifuzu mashindano ya AFCON.
Kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni wakati ambao rais alikuwa ni baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
kwa kizazi hiki, Njenge.
Nisikilize kwanza ninavyokuambia hiki ambacho najaribu kutaka kukisema.
Ehe.
Kwa mara ya kwanza alikuwa ni baba wa taifa. Kwa hiyo miaka ya 80 ambayo tayari imepita kwa waliokuwepo wameshuhudia. Na kwa mara ya pili ni katika wakati ambao rais akiwa ni JPM, na yeye pia tayari ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo moja kati ya scenario ambazo zinafanana ni kushuhudia kwamba marais wawili ambao katika tawala zao timu ya taifa ya Tanzania ilipata nafasi ya kufuzu AFCON, wote wameshatangulia mbele ya haki.
Yeah.
Moja kati ya scenario ambayo kidogo ni imekaa kipekee pekee, naweza kusema hivyo, ya kukumbukwa.
Ya kukumbukwa.
Na moja kati ya kumbukumbu zangu nakumbuka siku yenyewe ile ya tukio la mchezo ambao ulifanya Tanzania kufuzu AFCON. Nakumbuka zile clip zilizorekodiwa pale Ikulu,
Anashangilia.
akiwa anashangilia, anaonyesha kuungana na Watanzania wengine ambao wana furaha kuipongeza timu ya taifa kwa kile kikubwa ambacho imejaribu kukifanya. Kwa hiyo nadhani ana mambo mengi sana ambayo yapo ni ya kukumbukwa, ambayo ukisema unajaribu kueleza moja baada ya jingine unaweza ukatumia muda wote karibu wa kipindi kuendelea kuzungumzia hilo, lakini hiyo ni sehemu ya yale ambayo binafsi kwa haraka katika michezo na yakumbuka.
Nakumbuka, na kumkumbuka Priva. Tamkumbuka kwa lipi na kauli ipi hasa ambazo aliwahi kuzitoa na kwa namna moja au nyingine ulizipokea katika No.
Priska unanichonganisha Priska kauli.
Hapo kuhusu kauli, Na mimi nasubiria jibu la Priva kuhusu kauli hapo.
Nitakumbuka nina kama kauli zake. Kauli ya kwanza ambayo naikumbuka haraka haraka ni ile ambayo alisema niwaombe Simba mkawe wa kwanza kutetea ubingwa wa Afrika. Lakini ile kauli haikuishia hapo, ikasema lakini kwa mpira huu niliouona hamwezi kuchukua ubingwa wa Afrika, lazima mbadilike. Ni kauli ambayo ina motivations lakini pia ina responsibilities. Motivations kwa maana ya kwanza ametamani Simba wawe wa kwanza, hiyo ni motivations cha kwanza, lakini cha pili amewapa responsibility kwamba okay, licha ya kwamba natamani nyinyi mkawe wa kwanza nije nipokee taji ni wakabidhi, lakini kwa hiki ambacho nakiona hivi sasa hayati Magufuli hakukiona. Hiyo ni kauli ya kwanza.
Hiyo ilikuwa kwenye nini? Hiyo ilikuwa ni uwanjani, Kagera dhidi ya
Ilikuwa ni mechi ya Kagera dhidi ya
Na mechi ya mwisho ya Simba
Simba.
ambayo alisema Kagera ametoboa tumbo,
msimu wa mwaka 2019-20.
Ya mechi ambayo Simba ndio ilikuwa inakabidhiwa ubingwa.
Ndio
ndoto ya unbeaten ikaharibikia pale.
Sawa.
ikaharibikia pale ndio.
Lakini kauli nyingine ni kauli ambayo alisema najua hayati Mkapa hapendi vitu viitwe kwa jina lake, lakini ningependa kuita uwanja wa Mkapa kwa jina lake kwa sababu najua sasa hivi hawezi kuniadhibu. Utakumbuka kauli alitoa ilikuwa ni wakati anabadilisha jina la uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Mkapa.
Kwa uwanja Benjamin Mkapa.
Lakini kauli nyingine ambayo nakumbuka ni ule mkwara wake ambao aliwapiga Taifa Stars. Yeye alisema nataka mshinde, otherwise milioni 50 zangu mtazitapika
Tastapika.
Kwa njia nyingine.
kwa njia nyingine. Yeye anachotaka
Malizia uzuri. Zitapika kwa njia nyingine.
ni ushindi. Lakini kauli nyingine nayokumbuka ni ile alisema mbali na mikataba ya Tanzania na Morocco ningetamani Mfalme wa Morocco atutengenezee uwanja mkubwa na wa kisasa Dodoma. Tukumbuke ule uwanja, ingawa sasa hivi sijajua project imeisha wapi, lakini ni miongoni mwa kauli ambazo zina faida na tija kwenye maendeleo ya mpira. Lakini kauli nyingine alisema nikimwaga fedha hapa na nyinyi lazima mkamwage magoli. Wakati ule anatoa bilioni 1 kwa ajili ya mashindano ya AFCON ya under 17
Tukiwa wenyeji.
tukiwa wenyeji. Lakini kauli nyingine ni pale ambapo alisema kwamba sitaki usimba na uyanga kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Nakumbuka ile wakati anamueleza Mheshimiwa Bashungwa na Ulega.
Okay.
Alikuwa anasema kwamba inawezekana huu usimba na uyanga umetuchelewesha.
Mno.
Naikumbuka.
Ikiwezekana, Prisca nakumbuka, ikiwezekana timu ya taifa tufanyeje?
Naikumbuka.
Tuchukue wanajeshi.
Tuchague wachezaji.
Sio kusema.
Tuchukue wanajeshi. Nakumbuka ile tuchukue wanajeshi.
Twende kambini, tutengeneze timu ya taifa.
Tuende kambini, wawe ni mazoezi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ziko kauli nyingi sana ambazo nyingi zina tija, zina maendeleo, zingine ni za kufurahisha, lakini all in all alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kupenda maendeleo, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana alikuwa na kauli thabiti, na ni mtu ambaye hela yake alikuwa akitoa kwenye mpira alikuwa hata kitumike mnavyojisikia.
Sio tu kwenye mpira, hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye jamii, masuala ya maendeleo ya jamii. Tulikuwa tunaona hotuba zake, kila hela yake vibaya utaitoa tu.
Kabisa. Unajua
Utaitoa.
Lakini pia
nikwambie
Tumalizie.
nakumbuka pia ile nanili anatoa viwanja.
Mchangi anacheka. Unataka kuongea jambo lakini unacheka, umeamua kucheka kimoyomoyo.
unajua nafurahi nikikumbuka ile, unajua ile ya kusema kwamba natoa hii hela lakini tusipofanya vizuri mtazitapika kwa njia nyingine. Unajua, ya unaona kabisa kwamba mtu unajua, si unajua football mara nyingi tunaamini ni mchezo ambao unaweza ukajipanga vizuri, lakini wakati mwingine matokeo yasiyo upande wako.
Ya sio upande wako
Jambo ambalo linaweza kutokea, lakini ukitazama hii statement ilichagua kusimama kwenye eneo moja, yaani ni kufikiria kushinda tu na sio hamna excuse.
No excuse.
Yeah.
Lakini nakumbuka pia ile nanili yake Prisca aliotoa viwanja kwa wachezaji wa timu ya taifa baada ya kufuzu kwenda AFCON, akatoa viwanja, ilikuwa pia ni jambo la kutia moyo.
Ni AFCON.
Sawa, ngoja nipitie jumbe kadhaa hapa za wenzetu wametuandikia nini kuhusu kile ambacho wanakikumbuka kwa Rais Magufuli. Nipo Masasi Priska, kauli nyingine ni kuwa ni timu ya jeshi badala ya Taifa Stars. Okay, tumegusia hapo. Kuna jumbe zilikuwa nyingi lakini naona zimekwisha kuingiliana na zile za nani mchezaji bora kati ya Hamisi Tambwe na Meddie Kagere kwenye ligi ya Tanzania kwa muda wote ambao wachezaji hawa wametumikia klabu zao.